Ndo lugha za wahuni, buba maana yake hapo hapo, yaani fasta, usichelewe. Na wajui kama kuna fasta malakul maut, hakuna hata siku moja alomisi akaweza kwamba yeye akamisi akaweza kuwa achelewe. Hakuna siku alochelewa, hakuchelewa pahala bwana, hata siku moja bwana akachelewa pahala. Malakul maut si masahara we bwana, hakuchelewa pahala. Lakini leo watu wanajiita wao fasta. We fasta kuliko malakul maut? Huyu ndiye fasta kabisa kuliko mafasta. Na nikisema hivyo sio kwamba ndio litakuwa jina lake fasta, ujielewe hivi. Nakupa ile picha ilivyo na hali ilivyo, kwa vile unavyomfahamu anaitwa fasta. Huyo unayemfahamu wewe anaitwa fasta, basi mchukulie malakul mauti vipi? Kwa siku atachelewa? Na alivyokuwa na miadi mizuri, basi hata akija kwa mtu si kama atakuja, "E bwana, nimekosea, kumbe wewe siye." Na lazima ukiambiwa kama hii, kama ingelikuwa inakuja kama hivyo, wallahi mtu mwezi mzima ana uharo. Kwa kuja yule malakul mauti tu akaambiwa, "Ah, bwana we, unajua mimi nimekosea, mnafanana, si mko mapacha nyie? Kumbe ndiye ambaye nije kwa Uthmani, sio wewe Saidi." Ah, tena na yeye ndo sasa itakuwaje kwangu na ushauri fulani bwana? Ala, maana watu wangelikuwa wakali, "Unakuja bwana, time hata bado bwana, unarusha roho mwenzio bwana, tafurani hapa sijielewi." Na anasema hivyo anajikazakaza tu, lakini akiondoka uharo unaendelea, sio masahara. Hivi ndiyo viumbe ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ameviweka. Leo watu wanafanya mchezo juu ya viumbe kama hivi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katuwekea viumbe ndani ya maisha yetu. Wa inna alaikum la hafidhin, kwa hakika nyinyi mnao wahifadhi wawili, kila mnapokwenda mambo yote yamehifadhiwa. Kiraman katibin, hawa wako kuliani na kushotoni, maalumu hao, yaalamuna ma tafalun, wanayajua yote ambayo mnayoyafanya. Hatoki mtu eti leo mtu anaogopa kamera zilizokuwemo kwenye nyumba aliotengeneza mzungu kamera, itasema bwana kamera za jamaa yule bwana, yule bwana ana kamera, watoto wake hawadoeleki. Ana kamera nyumbani kwake bwana, ukienda mwana anakuona kama unadoea watoto wake. Vijana wanaogopa kamera kwenye majumba ya matajiri, wanaogopa kamera kwenda kuwadoea watoto wa matajiri. Kufika kwenye majumba wanaogopa, eti wanaogopa kamera, lakini wakitoka nje wanaye. Eh bwana, vipi? Ah, kwenu hakujiki bwana, kwa sababu kuna kamera. Kwenu hakujiki, kuna kamera bwana. Sasa vipi, tupange pange kabisa hapa kabla hatujafika kwenu bwana, maana mzee wako kule lazima ataniona tu. Lakini kumbe kuna malaika wawili kuliani na kushoto. Kijana ana habari anaonekana, mzee ana habari anaonekana, wewe huna habari, mimi sina habari, tunaonekana. Tumehifadhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wapi pa kupenyea? Hatuna pa kupenya. Wazee tumekwama, tumekwisha ujanja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ahsahu Allahu wa nasuhu, yeye Allah amehifadhi mwanadamu, amesahau kabisa, hayupo kabisa. Kuna makosa wewe na mimi umeyasahau na umeyatenda kwenye mgongo huu wa ardhi. Hakuna pengine ulipotenda, hakuna mtu alofanya dhambi mbinguni, hakuna hata mmoja na ubabe wake wote. Mtu kama yeye ajifanya yeye mbabe, hebu na akafanye dhambi mbinguni. Tumtafute mbabe akafanye dhambi mbinguni, tumwambie bwana we, hapa ndo ushatesa sana, ndo watu washakuona, ushafahamu, ushakuona, umejioza shoga, watu ndo washakuona, sawa, ndo watu washakuona tena hapa. Kama we mwanamke we unaitwa gari la soda, ndo washakuona. Maana mwanamke akiwa muhuni huitwa gari la soda, na maana gari la soda huwa linatembeza ile madukani mle mitaani, limekwenda kwenye duka hili limesimama linateremsha, limekwenda duka ile pale linasimama linateremsha. Kwa hiyo mwanamke akiwa muhuni ni sawa sawa na gari la soda.